Wikendi. Leo ni siku ya kimataifa ya kuwaenzi wakongwe duniani.
Na hapa nchini wazee wamehamasishwa namna ya kutumia mitambo ya kidijitali.
Anavyotuarifu mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa, wazee wametakiwa kupata ufahamu zaidi wa mambo kuhusu teknolojia ya kisasa, huku vijana wakihimizwa kuheshimu na kuzilinda haki za wazee.
Mara nyingi wanasema jamii bila wazee ni potovu. Ndio maana wazee kote duniani wakaweza kutambulika kutokana na umuhimu wa kupeana mwongozo wa maisha kupitia ushauri kwa kizazi cha sasa.
Hii ni siku ambayo inaadhimishwa kimataifa ili tushughulikie wazee wetu katika sera mbalimbali, hasa kisheria na policies.
Baadhi ya wazee humu nchini hawana la kujivunia, kwani huishia kwenye makao ya wazee baada ya kutelekezwa na jamaa zao zinazofaa kuwalinda. Ujumbe uliotawala maadhimisho ya leo ni kuwahimiza vijana kuchukua jukumu la kuwalinda na kuheshimu wazee, mbali na kuwa mstari wa mbele kupinga dhuluma dhidi ya wakongwe.
Tuwashughulikie wazee wetu, tuhakikishe kwamba wanaishi vyema na wanapokuwa wazee they age gracefully.
Na sisi pia tunataka kuonyesha dunia ya kwamba tunajali wale wakongwe na wale senior citizens wa nchi yetu.
Umeiona?
Nimeona jina lakini namba sina.
Huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni usawa wa kidijitali bila kujali umri, baadhi ya wazee wamepata fursa ya kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kutumia teknolojia ya kidijitali kupata ufahamu zaidi wa mambo.
We are now living in an aging population and need to be alive to the challenges that older persons are facing. So IDOP is a day to sensitize the general public, the different stakeholders.
Na ni asanti. Sisemi walichelewa kutufundisha, maana wale tuko tutaendelea.
Kulingana na serikali, mikakati maalum imewekwa kuhakikisha matakwa ya wazee yanashughulikiwa kupitia mpango maalum wa usambazaji wa fedha za ruzuku. Aidha, wamehimizwa kujisajili kupata huduma ya bima ya afya ya NHIF.
You are aware that the Ministry of Health and the State Department of Social Development, they signed an MOU to ensure that the older persons, those who are getting the cash transfers, they are included in the NHIF so that their health is well taken care of.
Ukiwa mgonjwa na NHIF saa hii inalipia kila kitu. Kadi yako iki-expire, rudisha hapa, tunakulipia tena. Na siku kama unasikia unaona kiu inawasha washa kwa koo na unataka ile kitu unapenda kukula. Wewe chukua tu mkongojo wako, tembea polepole, fika hapa. Kama ni soda utakunywa.
Geoffrey Nyongesa, NTV.